Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye, wakati akitoa taarifa ya mafanikio ya mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita leo, amesema serikali imepunguza ada ya maombi ya leseni ya maudhui ya mtandao kutoka shilingi 100,000 mpaka shilingi 50,000 na ada ya mwaka imepungua kutoka shilingi milioni 1 mpaka 500,000. Nanukuu, kulikuwa na kelele ya ada ya maombi ya leseni ya maudhui mtandaoni. Imepigiwa kelele muda mrefu. Kelele yenu imesikilizwa na Rais Samia. Tumepunguza ada ya maombi ya leseni ya maudhui ya mtandaoni kwa maana ya online news ama current affair kutoka shilingi 100,000 mpaka shilingi 50,000 na ada ya mwaka imepungua kutoka shilingi milioni 1 mpaka 500,000. Tumeleta unafuu ili watu waweze kufanya kazi zao. Tumeondoa leseni kwa watoa maudhui mbalimbali, mfano mapishi, michezo, usanii ikiwemo muziki, filamu na kadhalika. Kwa marekebisho hayo, habari na matukio ya sasa news ama current affair ambayo hutolewa pia na vyombo vya habari vya kawaida ndio zitakazokatiwa leseni, na pia kutakuwa na leseni kwa wakusanya habari mbalimbali kwenye lengo la kuzitoa kwa watoa maudhui ya habari mtandaoni. Tumeondoa hitaji la leseni ya simu kati. Hii ni kwa watoa huduma wa maudhui wanaotoa maudhui kwa njia ya redio ama television wanapotaka kwa wakati huo kutoa matangazo hayo kwa njia ya mtandao, hawatahitaji leseni nyingine. Sasa hii ni moja ya unafuu ambao wameutangaza Nape Nnauye, hakika utasaidia sana, na mimi nikwambie tu kutokana na hichi tunajifunza na itakuwa nzuri zaidi.